Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Zuchu kupitia akaunti yake ya Snapchat ameposti tena hapa. Ameposti hapa, hizi ni video kama ambavyo nimekuambia kwamba siku ya jana Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wote walikwenda South Africa ambako Diamond alipewa mwaliko na Jason Derulo, ambako Jason alikuwa na show kule South Africa, so akampa mwaliko Diamond Platnumz ili waende wakaperform wimbo wao ambao wamefanya kwa pamoja Komasava. Unaona bwana, wimbo ambao wamefanya kwa pamoja Komasava, na kweli show ilikuwa ni kali, show ilikuwa safi. Sasa Zuchu bwana ameposti hapa. Hii ni video ambayo Diamond Platnumz anazungumza na Busta Rhymes. Sasa Zuchu akasema kwamba Busta anamuita Diamond Platnumz family. Sasa huyu hapa anasema, Zuchu akaja akaandika kwamba huyu wanamuiba sasa hivi, washaanza kumuita family, alafu akaweka emoji ya kusikitika kwamba bwana Diamond Platnumz ataibwa sasa hivi muda si mrefu, kwa sababu kama wameshaanza na kumuita family, hii imekaaje hii? Zuchu hataki ujinga kabisa, hataki mambo ya family family sijui nini. Anasema huyu watamuiba sasa hivi kama wameshaanza na kumuita family. Hii inakuwa sio poa. So tuangalie jamani hapo video, alafu nije nikusogezee maoni ya watu wanasema nini kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Busta Rhymes.
As I think I told you, but you know how she. As I think I told you, but you know how she.
Real good. We outside. We touching everything. Which spots? Real good. We outside. We touching everything. Which spots?
Come on, bro.
Jewelry road boy, I chat boy. Let me get my shit together. Everybody got their shit right. I gotta get my shit right.
Come on, bro.
Jewelry road boy, I chat boy. Let me get my shit together. Everybody got their shit right. I gotta get my shit.
As I think I told you, but you know how she. As I think I told you, but you know how she.
Real good. We outside. We touching everything. Which spots? Real good. We outside. We touching everything. Which spots?
Come on, bro.
Jewelry road boy, I chat boy. Let me get my shit together. Everybody got their shit right. I gotta get my shit right.
Come on, bro.
Jewelry road boy, I chat boy. Let me get my shit together. Everybody got their shit right. I gotta get my shit.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema walala kijana ukue, kwa sababu kwamba wewe mbona ulali, kwa sababu kwamba ndo narudi home hapa nilikuwa namuona kumuona Simba. Huyu akaja akasema Simba is God, mambo nayopendayo, mambo niyapendayo mimi hapa Lion, kwa sababu kwamba only king I know, kwa sababu kwamba worldwide music. Bosi kashalewa. Huyu akaja kwa kimoja za moto, mwingine akasema bigi, kwa sababu kwamba Lion, kwa sababu kwamba ifika asubuhi tuwe na movie aise. Huyu akaja akaweka emoji za moto, mwingine akasema Komasava. Huyu akaja akaweka emoji za moto na kunyosha mikono juu, mwingine akaweka emoji za love. Huyu akaja akasema epic, kwa sababu kwamba Tanzania to the world. Huyu akaja akaweka emoji za moto, mwingine moto, mwingine moto. Huyu akasema kwamba huyu Yanga huku, huku Yanga huku la Masimba Dangote, anasema mambo ni burudani, kwa sababu kwamba Komasava. Huyu akaja akaweka emoji za bendera Tanzania. Huyu akaja akaweka emoji za moto moto, mwingine kwa sababu kwamba Simba kama Simba. Huyu akaja akasema hatari na nusu. Mwingine akaja akasema huyu hapa, mwingine akaja akasema Mr Electricity, akaweka hapa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema haujui, kwa sababu kwamba Mwijaku is typing Simba kiboko ise. Huyu akaja akaweka emoji za moto, mwingine moto, mwingine moto, mwingine moto. Huyu akaja akaweka tu emoji twa kulia, mwingine love, mwingine moto, kwa sababu kwamba Simba la Masimba, kwa sababu kwamba mimi ndo muuza viatu Dodoma. Huyu akaja akasema watatubu tu.
Huyu akaja akaweka emoji za moto, mwingine moto, kwa sababu kwamba Diamond hapo ukimvua hicho kitambaa kichwani mnagombana. Huyu akaja akaweka emoji za moto. Yasa kwamba Simba la Masimba. Huyu akaja akanyosha mikono juu, mwingine akaweka emoji za moto. Huyu akaja akasema Lion. Huyu akasema kwamba Jason Derulo in the building, akaweka emoji za moto na kunyosha mikono juu, mwingine moto. Huyu hapa akaweka emoji moto, mwingine moto, kwa sababu kwamba Simba la Masimba akaweka emoji za kunyosha mikono juu, mwingine moto hapa, mwingine moto pia. Sasa kwamba njoo uchukue tena wakazi, njoo uchukue tena. Wanasema kwamba njoo uchukie tena. Okay, akamtagi hapa wakazi. Mwambaga anamkosoa sana Simba. Yakaja akaweka emoji za kunyosha mikono juu na moto, mwingine Simba la Masimba, kwa sababu kwamba oya jamaa, tukumbushane kuwa hapo sio Ruangwa. Oya jamani, okay, tukumbushane hapo, tukumbushane kuwa hapo sio Ruangwa, ni South Africa. Yakaja sasa akaweka emoji za moto, yakaja sasa kwamba uwanja wa shule, alafu akaweka emoji za kulia. Yakaja akasema akaweka emoji za bendera Tanzania to the world, mwingine akanyosha mikono juu, mwingine akaweka emoji za moto kwa sababu kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema Tiffah akimwangalia babake sasa hivi mpaka raha jamani, kwa sababu kwamba video call pambe sana, njoo tufanye kwa hisia na miguno. Huyu akaja akasema kwamba jamani du. Huyu akaja akasema I love you more big brother. Akaja akaweka emoji za kunyosha mikono juu kwa sababu kwamba Simba, kwa sababu kwamba nyumbani ni furniture kwa ajili ya furniture. Okay. Huyu akaja akasema kwamba kunyosha mikono juu na kuweka emoji za moto kwa sababu kwamba Tanzania iko mikono salama chini ya Diamond Platnumz. Akaweka emoji za moto, mwingine moto, mwingine akacheka na kuweka emoji za love na moto, mwingine moto, mwingine moto pia. Huyu akasema kwamba game recognize game. Huyu akaja akaweka emoji za moto, kinasema kwamba king in there, kwa sababu kwamba kwani huyu Lion leo si alitakiwa kuwa Mtwara jamani? Huyu akaja akasema kuba bake, kwa sababu kwamba Mwijaku hajaona bado au ni amelala. Huyu akaja akasema icon, kwa sababu kwamba don't touch my comment. Huyu akaja akaweka mikono juu kwa sababu kwamba aliwaambiaga akipanda tu usiku basi, kwa sababu kwamba King of Africa. Huyu akasema kwamba nyie huyo Simba kama sio binadamu vile. Oya, kwa sababu kwamba kio cha Tanzania, Diamond Platnumz.